Sina shaka hujambo mtazamaji wa Digital, ikiwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024, tayari ni saa 6 kamili. Karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Sport Corner, ambapo tutaangazia habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Utakuwa na mwanamichezo wako Michael Stefano, pia niko na wachambuzi ndani ya chumba hiki. Niko na Baruga Teres pamoja na Henry Charles Mtete. Kati ya mengi machache ni timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars kukitupa dimbani kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Indonesia. Je, Tanzania kuna baadhi ya wachezaji watawakosa, je, watafanya vipi? Wachambuzi wataelezea kinaga ubaga. Kwingineko, michuano ya soka ambayo inafika fainali CRDB Bank Federation Cup kati ya Yanga dhidi ya Azam kupigwa visiwani Zanzibar. Je, nani atakuwa bingwa, ni Azam au ni Yanga? Uchambuzi utakuja yakinifu na uchambuzi ambao umetukuka. Tukipaa katika anga la michezo kimataifa, timu ya soka ya Real Madrid pamoja na Borussia Dortmund kuumana katika fainali ya michuano ya UEFA Champions League. Je, Dortmund kiu yao ya kutoa ubingwa wao itafika tamati au Madrid ataendeleza ubabe? Kwa tukianza na mada ya nyumbani, timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars kukipiga na Indonesia. Je, Tanzania atafurukuta? Yes, nikianza na Teres Abarogira, timu ya soka ya Tanzania bwana inaingia dimbani. Ya ina mechi ambayo ni mechi ya kirafiki.
Ina mechi kule.
Wewe kama mchambuzi ambao unaenda kuangalia kiundani zaidi, nini ambayo unaona kuelekea mechi hii na dhamira hii mechi ni ipi?
Cha kwanza, hii mechi ya Taifa Stars ni friendly mechi, lakini ni kama mazoezi ya kujiandaa na World Cup qualification ambako tarehe 11 Taifa Stars atacheza na Zambia kule Zambia kwao. Lakini mimi naweza nikasema kwamba hii mechi ya Indonesia itakuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo ni friendly match ambayo Taifa Stars anaweza akaishinda kulingana na kwamba tukiangalia Indonesia kule hajaendelea vizuri, yaani ni kwamba hana nguvu za kusema kwamba anaweza akatisha mtu, kwa sababu tukiangalia ilikuwa mwezi wa tatu Indonesia alicheza na Libya na Libya nyumbani alimpiga goli 4. Libya akaenda kule Indonesia akafunga goli 1. Ina maana kwamba bado Indonesia hajaendelea tukiangalia kimchezo. Tanzania anaweza akafanya vizuri na akashinda mechi ile.
Yes, umeongea kwa kujiamini sana kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inaweza kashinda mechi hiyo, lakini kumbuka timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars inawakosa baadhi ya nyota ambao wametoa uzuru kwamba hawatoshiriki mchezo huo. Hapa tuna Dennis Kibu, Simon Abigoli Msuva ya pamoja na Mtambape wa Tanzania Kevin John. Je, uone kwamba itaathiri mipango ya mwalimu?
Haiwezi kiasi hata kidogo, kwa sababu sisi kama wachambuzi tunazungumzia tu kama wachambuzi, lakini mwalimu ndiye anayeona kila kitu. Kuona mwalimu ameamua kufanya kitu, ujue kuna kitu ambacho yeye anaona akitarajia, kwa sababu tunaposema kuselect wachezaji wa timu ya taifa, kocha kwanza kuamini kocha kwamba wewe ndio manager wa timu, unakuwa una ujuzi zaidi, si ndio? Kwa kuwa hajamweka Kibu Dennis, hajamweka Msuva, hajamweka na Kevin, haimaanishi kwamba hawezi kufanya vizuri, kwa sababu kila mchezaji anaweza akafanya vizuri endapo ukimwamini.
Yes, umejiamini sana Abarugira, lakini Henry Charles Mtete, yes, umemsikia Terence anaamini 100% kwamba timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars inakwenda kuibuka na ushindi kwenye mechi hii hapo. Wewe kama mdau wa soka na mtu ambaye umebobea sana kwa masuala ya michezo, yes, una maoni gani kuelekea mechi ya kirafiki ya kimataifa kati ya Tanzania na Indonesia?
Maoni yangu mimi ni kwamba Taifa Stars inabidi ajiangalie mara mbili mbili kwa sababu Indonesia sio timu mbovu wala sio timu mbaya. Kwanza Indonesia ukiitazama yenyewe kama yenyewe ametoka kucheza Asian Cup, alifuzu kama best loser, lakini kwa bahati mbaya robo finali alikwenda kukutana na Australia. Australia ni mtu ambaye amecheza World Cup na unajua World Cup ni mashindano makubwa. World Cup yeye ameweza kufuzu kwenda robo finali akacheza na Argentina akatolewa.
Ndio.
Lakini pia unaona Indonesia licha ya kutolewa na Australia, lakini amestruggle mpaka hivi sasa kwenye kundi lake la kufuzu World Cup yuko nafasi za juu, yani kwamba ana nafasi ya kufuzu kwa sababu ameshashinda mechi mbili, ametoa sare mchezo mmoja. Kwa hiyo unaitazama Indonesia ambayo iko juu ya Taifa Stars kwenye renki za FIFA, kwa sababu Indonesia ni timu kubwa, Taifa Stars bado tunajitafuta. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao mwalimu anahitaji kutupa karata ya ushindi ili kumpa yule anayepanga hata renki za FIFA jicho la pili kututazama sisi kama Tanzania kwa jicho lingine. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao Taifa Stars anahitaji atumie akili, kujituma sana uwanjani, lakini pia tactics, kwa sababu wenzetu wale wameshafuzu huko, hawachezi kama sisi. Unajua sisi tupo nyuma sana kwenye mpira tofauti na wao, japokuwa wao hawasikiki sana kama sisi, lakini wao tayari wenzetu wametupiga hatua.
Ya, ndio, asante kwa maoni, lakini kuna swala ambalo napenda kupata uchambuzi zaidi ya kinifu. Ya, tuna Simon Everybody Msuva ambaye ndio amekuwa akibeba sana Tanzania kwenye michuano mbalimbali. Na mechi hii ametangaza kwamba kutokuwepo kutokana na matatizo mbalimbali ya kifamilia. Je, huoni kwamba ni athari kubwa sana kwa mwalimu?
Kiuhalisia ni mchezaji mkubwa Simon Happygod Msuva, lakini pia mimi naweza kusema Simon Happygod Msuva ni mchezaji ambaye kwa sisi Tanzania hatutomhitaji sana, kwa sababu sasa hivi tunatengeneza timu ambayo tutaitumia kwa miaka 7-10. Kwa nadhani muda sahihi wa kuwapa vijana nafasi ya kucheza. Kwa nadhani sio kwa ubaya kwamba Simon Msuva kutokuwepo kwamba tutapoteza mchezo, lakini ni nafasi nzuri pia kwa vijana kusema Msuva hayupo, you know what, huu ni wakati wangu, ngoja nikaoneshe na talent na mimi nionekane. Kwa nadhani ni wakati sahihi pia kwa kocha kuwaamini vijana ili tuweze kupata taifa kubwa hapo baadaye.
Yes, hayo ni maoni ya wachambuzi wa soka Terence pamoja na Henry Charles Mtete kuelekea mechi ya kirafiki ya kimataifa kati ya Indonesia na timu ya taifa ya soka ya Tanzania. Yes, tukitoka hapo tuelekee visiwani Zanzibar. Kuna mechi bwana. Hii tunasema ni mechi ya kisasi.
Yeah.
Yes, ni Yanga dhidi ya Azam. Ya wakutana Federation mwaka jana Yanga alikuwa kwa bingwa. Yes, na pia mechi ya mwisho ligi kuu Yanga kakaangukia pua kwa Azam. Kwa hiyo kila mtu anakwenda kulipa kisasi kutokana na mechi yake ilikuwa imechezwa. Je, unaona nani ambaye ataingia kwenye mechi na pressure? Henry Charles Mtete.
Pressure, timu zote mbili zitakuwa na pressure. Kwanza ukiangalia Yanga ametoka kuwa bingwa, lakini pia kabla Yanga baada ya kutangaza ubingwa uliona kulikuwa na vita kati ya Faisal na Aziz Ki. Lakini pia Azam alikuwa na vita kati ya yeye na Simba ya kugombania nafasi ya pili. Azam ameweza kufanikiwa kuvuka vita yao ya kuenda klabu bingwa. Nadhani hii imewapa morali kwamba wanaamini wao ni quality ya klabu bingwa. Kwa wanahitaji kucheza na timu zinazocheza klabu bingwa ili kuonesha ule mpira wa klabu bingwa. Kwa nadhani ni mechi ambayo Yanga kwanza anahitaji kutumia tactical sana kuliko nguvu, kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita Azam alitumia sana physical, hakutumia sana tactical. Ukimwangalia Yahya bin Zaid aliweza kucheza foul karibia 8 kwa wachezaji muhimu wa Yanga na ikapelekea kwa mfano Pacome alitoka kwa sababu ya foul alichezewa na Yahya bin Zaid. Hata pia ukiutazama mchezo wenyewe Yanga kutanaga na Azam hata kwenye mchezo wa kwanza wa kufungua ligi, na maanisha mchezo wa Ngao ya Hisani, Azam waliweza kusababisha faulo nyingi kwa Yanga. Kwa nadhani Yanga inabidi kutumia akili kuliko nguvu, kwa sababu endapo atasema naye atumie nguvu itapelekea kupoteza wachezaji wake wengi. Na ndio maana nadhani mchezo huu utakutanisha timu ambazo mmoja anataka kutumia nguvu, mwingine anataka kutumia tactical. Na itakuwa mchezo mzuri sana kwa sababu ni finali, kila mtu ana ndoto ya kuvaa medali, sio kitu rahisi.
Ya, nikibaki hapo hapo Henry Charles. Ya kwenye mechi hapa ya finali ni finali ndio, lakini Dabo huyu mwalimu wa Azam pamoja na Miguel Gamondi mwalimu wa Yanga.
Yeah.
Je, unahisi wapi ambao kila mmoja atakuwa anategemea sana wapi kwenye kikosi hiki kuelekea mechi hiyo? Kwa upande wa Yanga pamoja na Azam, kwamba unajua hii hawa ni key player ambao kuwepo tu basi mechi inaweza kuwa upande kila mtu upande wake.
Nikianza na Azam nadhani kila mtu anajua goalkeeper yule yule, na katikati natumaini nitamwona Fontes Mendoza na Amoa kwamba wamekuwa, au Fontes Mendoza na Bangala, kwa sababu wamekuwa na combination nzuri mechi hizi 5 za mwisho ya ligi. Lakini pia natamani sana kumuona Yahya bin Zaid akiendelea kutawala pale katikati, kwa sababu michezo yote mitatu aliocheza Yanga na Azam, Yahya bin Zaid ameonekana kuwa ni moja ya namba 6 ambao wanacheza sana katika eneo la Yanga, anafika sana kwenye viungo ya Yanga, yani ile battle to battle, physical to physical. Hawezi kumpa nafasi Pacome atani aende huko, hawezi kumpa nafasi Aziz Ki achukue mpira ufanye hivi. Kwa nadhani natamani sana kumuona Yahya bin Zaid aendelee kupeleka pressure ile ile. Lakini pia natamani kumuona Faisal Salum, kwa sababu unajua Faisal na Yanga wana historia ambayo sio nzuri. Kwa nadhani italeta chachu hata kwa mashabiki pia wanatamani kuona Faisal atafanya nini. Nadhani pia ni mchezo ambao tunatamani sana kumuona Gibril Sillah kama unavyoweza, ana mguu mzuri wa kushoto, kulia, magician, ukienda huko anakuacha. Kwa nadhani utakuwa mchezo mzuri sana kwa Yanga endapo watatumia akili nyingi. Na pia natumaini kumuona Gamondi akifanya kikosi chake kile kile ambacho tumezoea kukiona. Baka, Jobu, Lomalisa, yule yao Kwasi, Aucho daktari amerudi ana fomu nzuri pia. Pacome amepona, nadhani umeweza kumuona. Aziz Ki master top scorer wa ligi. No doubt Joseph Guede natamani kumuona namba 9 na akisaidiana na Mzize.
Sababu itakuwa moja ya tough game. Sijaenda na Max kwa sababu moja. Nadhani game akianza Max Nzengeli italazimisha sana Yanga kucheza katikati, na ni kitu ambacho si kizuri. Pacome anaweza kwenda pembeni kufungua uwanja, na ukisema ucheze na Azam katikati wana uwezo wa kukufika, na ni kitu hatari sana kwa Yanga. Kwa hiyo natumaini kuwaona Yanga akiutanua uwanja.
Yes, asante Henry Charles Mtete, na ni maoni yako ambayo umeelekea mechi ya fainali. Kielekea upande wa Terence Abarugira. Yes, kimbinu ya hawa walimu wawili Dabo pamoja na Gamondi wanaonekana ni walimu ambao wanapenda sana tucheze mpira. Weka mali chini tucheze. Yes, unaona nani ambaye anaweza akamwini mwenzake mbinu na kwa nini?
Mi kwanza nianze na kusema kwamba ile mechi mi jana nilikuwa naiwaza, nikaipa jina moja fulani hivi.
Ndio.
Nikasema kwamba tusiite mechi ya Yanga dhidi ya Azam, tuite Feitoto dhidi ya Mudathir Yahya, kwa sababu ni mechi ambayo itachezekea nyumbani kwao. Mudathir Yahya akikutana na nani? Na Feitoto. Kwa hiyo mimi naona kwamba Gamondi anafanya vizuri. Anajua ni mwalimu ambaye ukimwangalia ana kuwaga na tactics ambazo ni nyingi nyingi, ana forms nyingi nyingi ambazo anaweza kucheza wachezaji wake na wakafanya vizuri. Pia na Dabo naye pia ana wachezaji wazuri, kwa sababu ukiangalia hao kina Feitoto, hao kina Bin Zaidi ni wachezaji ambao ukiwaangalia wanafanya vizuri. Kwa hiyo mi niseme kwamba atakayemzidi bahati, kwa sababu ukiangalia performance wote wana performance nzuri. Ukiangalia hizi mechi tano za mwishoni wote waliperform vizuri, kwa sababu ukiangalia mmoja ni wa kwanza, mwingine ni anamfuata ni wa pili, si ndio? Kwa hiyo hakuna upishano mkubwa sana, yaani wanasogeleana, ni kwamba wana performance wote nzuri. Kwa hiyo watacheza vizuri, atakayemzidi bahati mwenzie ndiye atakaye ibuka na ushindi.
Yes. Mwalimu Gamondi amekuwa akitumia mfumo tunasema wa ya tunasema man to mark pressing, kwamba anakuwa anakukabia huko ulipo wewe. Yaani kwamba yeye anaamini kwamba mchezaji wa kwanza kuanza kushambulia ni goalkeeper, kwamba tuanza mpira nyuma, na mchezaji wa kwanza kuanza kuzuia ni mshambuliaji. Je, kipi ambacho mwalimu Dabo ataingia nacho kwenye mbinu yake kuhakikisha anazuia hii threat ya Yanga? Ambayo Yanga amekuwa sana timu ambayo inaongoza kufunga magoli mengi sana ligi kuu. Ndio timu ambayo inaongoza kufunga na inaongoza pia kutokuruhusu. Kipi ambacho nani Dabo ataingia nacho kwenye mechi ya leo ambayo itapelekea moja kwa moja kwenda kumwini nani? Kumwini Yanga.
Cha kwanza itabidi aanze na mafullbacks, kwa sababu ukiangalia Yanga wana mawinga wazuri, si ndio? Adili kwanza na mafullback. Kwa kwanza wape nguvu, awaambie kwamba tunaenda kukaba man to man. Cha kwanza aanze na defensive. Afu hapa kati itabidi akaze vizuri, kwa sababu ukiangalia Dr. Aucho amerudi, Ni mtu ambaye ana control, ana uwezo wa control uwanja mzima na kuweza kutoa pasi ambazo zinaweza zikaumiza. Kwa hiyo Bin Zaidi au akina Bin Zaidi kati wajiangalie namna vipi wanaweza wakadefend. Tukiangalia na upande wa mbele, kwa mbele naweza nikasema kwamba wanaweza wakamudu Azam, wanaweza wakamudu kwa mbele, kwa sababu ukiangalia defensive ya Yanga kama unajituma unaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu ukiangalia Yanga wamekomaa sana kati na washambuliaji na central midfield ndio watu ambao wana nguvu sana tukiangalia kwa Azam na Yanga. Ila tukiangalia Azam naye ana washambuliaji wazuri afu ana defensive wazuri. Kwa hiyo itabidi Azam ajizuie sana, defend sana ili aweze ku maintain Yanga.
Yes, Terence Abarugira, kwa maoni yako hiyo. Lakini na swala mwisho napenda kuweza kuuliza kama mchambuzi wa mpira wa miguu ni kwamba mechi hii ni Yanga na Azam, kama ulivyosema ni Feisal pamoja na Mudathir Yahya. Huoni kwamba kutakuwa na vita nyingine kati ya Feisal na Aziz Ki, kwamba mimi nilikuwa nataka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu umechukua. Je, huoni kwamba Feisal atahitaji kuweza kutumia nguvu nyingi sana kwenda kuhakikisha mechi anashinda, kwa sababu pia yupo uwanja wa nyumbani, Amani Pale Complex ni Zanzibar kabisa kule.
Ni nyumbani kwao.
Je, wewe huoni hilo kwamba inaweza kutokea beto ambayo kaenda kuharibu mchezo?
Kwanza tukiangalia ile vita ni vita kubwa. Kwanza visa ni vingi sana, kwa sababu tukiangalia alivyotoka kwanza Yanga, si ndio Faisal? Kwanza na hasira kwamba nilitoka vibaya, si ndio? Sikutoka na freedom ambayo inatosha, si ndio? Hiyo ni vita ya kwanza. Vita ya pili ni kwamba kapokonywa kiatu chake ambacho alikuwa anakitarajia kukipata, si ndio? Hiyo ni vita nyingine. Vita ya tatu ni kwamba anaenda kucheza na Mudathir Yahya ambaye ni mtoto wa nyumbani, si ndio? Kwa hiyo mimi nahisi Feitoto atafanya kadri awezavyo, atapambana, atafight kwa sababu anataka kuaminisha watu kwamba ingawa sikupata kiatu lakini nina uwezo wa kufanyaje, wa kufunga. Aziz Ki pia naye atasema kwamba hebu niendeleze kwa sababu inaonyesha watu kwamba mimi hata kama nilipata kiatu nikipata kwa sababu na kimudu. Kwa hiyo itakuwa ni vita kubwa sana kati ya Aziz Ki na Feitoto, kwa sababu all in all wote wanaweza, si ndio? Wanajua, lakini nani sasa ataonyesha viwango kuliko mtu mwingine, awaaminishe public kwamba nilipata kiatu kwa sababu na kimudu, au nilikosa ingawa nilikosa lakini nilikuwa na uwezo wa kukipata.
Yes. Asante. Nikupe changamoto moja. Kwa mfano wewe ndio mwalimu Dabo.
Nini ambayo nguvu yako ya kwanza ingekuwa kuwekea mechi ya kesho kwenda kumfungua Yanga?
Mechi ya kwanza.
Yaani wewe kama wewe ndio Dabo bwana, tukupa mikoba kwa mwalimu Dabo, kocha mkuu wa Azam, kwamba nini mipango yako ya kwanza kwenda kumfungua Yanga, kwa sababu ni timu ambayo inaonekana ni iko imara sana defensively.
Mechi ya kwanza ni kuna mfumo ambao naona naweza nikautumia mimi kama Dabo. Naweza nikatumia 4-3-3. Yaani cha kwanza natafuta mbinu ya kumudu humu kati, ni pamudu. Nikishapata mpira, nikishatawala humu katikati, mashambulizi hata wao wakati wanaweza kufanya mashambulizi, lakini kwanza tumudu kati, kwa sababu ukiangalia heart of Yanga ni katikati. Kwa hiyo itabidi kwanza niwasambaratisha hao wakati ili huku mbele, kwa sababu kama kati ipo vizuri washambuliaji wanakuwaga wako free, wanapata mipira mingi sana, lakini kati tukizidiwa washambuliaji na madefensive huwa wanakuwaga na challenge. Mimi kama coach naweza nikamudu kwanza kati kutumia mfumo wangu wa 4-3-3 ili niweze kuwamudu.
Yes, watazamaji wetu wanazidi kutufuatilia na wengine ni mashabiki kindakindaki wa Azam pamoja na Yanga. Wangependa sana kusikia kuna wachezaji wao pendwa kuanza kwa mechi hii. Mwalimu Gamondi, kwa mfano nakupa nafasi kwa Mwalimu Gamondi, nakupa nafasi kwa Mwalimu Dabo. Ungeanza na timu ipi first 11 yako? Tuko muda kidogo nje.
Kwa Yanga mi ningetamani kuanza na Diarra. Everybody know Diarra kwenye footwork ni mzuri, golina ana uwezo wa kuzuia vitu vingi. Upande wa kulia Yao Kouassi, katikati masentafu wawili Jobu na Baka, watoto wa nyumbani, pembeni Lomalisa kwa sababu atasaidia sana kwenye kutengeneza zile key passes za ndani ya uwanja. Namba 6 Aucho, 8 Mudathir. Namba 10 ningetamani kumuona Pacome Zouzoua. Stephane Aziz Ki angeenda pembeni na Mzize angeenda pembeni, Joseph God angesimama katikati. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga ikicheza na watu hawa, kama ulitazama mechi hata za Mamelodi nani, walienda sana kuzuia. Lakini Yanga endapo anaenda kucheza na timu ambayo anaijua kaliba yake, Azam sio mtu wa kukaa sana na mpira. Azam ni mtu wa pam bam, wako golini kwako, wanafanya shambulizi. Kwa hiyo nadhani Yanga yeye ndiye mtu wa kwenda kukaa na mpira, na wachezaji waliowataja wana sifa zote za kukaa na mpira. Lomalisa unamjua, Yao Kouassi, kila mtu anautaka ni kwamba nipe nikupe, nipe nikupe.
Asante sana, asante sana Henry Charles. Ya Mwalimu Dabo, hebu tupe kidogo kwamba kwa sababu kuna mashabiki wa Azam wanatazama, wanatazama kwamba akiwepo mtu fulani, akiwepo mtu fulani tunaweza kushinda mechi. Hebu tupe kidogo.
Kwanza mimi hapo nikisema ni waweke mimi kama Dabo, nijiweke kwenye nafasi ya Dabo, naweza nikaleta mtafaruku kwa mashabiki kwamba mimi ni mchambuzi lakini siwezi kumuingilia mwalimu kwamba kikosi atakachokiingiza hicho hicho ndicho atakachokiamini, kwa sababu sisi tunachambua lakini hatuwezi tukamwamrisha mwalimu kufanya kile ambacho anakitarajia au anakitaka yeye.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki watulie, watakaoingia wale wale tuwape imani, tuwape nguvu, watafanya vizuri.
Sawa vizuri. Asante. Na yale yalikuwa ni maoni ya wachambuzi wangu wa mpira wa miguu ambao katika hii finali mechi ya Azam dhidi ya Yanga ni mechi ya kisasi ambapo mara mwisho kukutana katika finali hii Yanga aliibuka na ushindi na mara mwisho katika ligi kuu Azam aliibuka na ushindi. Ya tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni katika anga la michezo ya kimataifa. Je, wachambuzi wangu wana kipi cha kuzungumzia hasa michuano ya UEFA Champions League ambapo mabingwa wa Ulaya wa mara nyingi zaidi Real Madrid dhidi ya mabingwa wanaocheza kwa hisani ama tunasema Dortmund. Wanataka kwa hisani. Kwa nini kwa hisani? Kwa sababu ya Marco Reus. Je, nani atakuwa wapi na nani atakuwa na ushindi?
Hapo tukapata mapumziko mafupi, na sasa tunaendelea na uchambuzi wetu wa hasa fainali ya klabu bingwa barani Ulaya ambapo imesubiriwa kwa wingi sana, watu wengi sana wamesubiria. Je, kama ilivyo ada ya kwa mashabiki wa Borussia Dortmund, mashabiki wa Real Madrid, lakini pia kuna wengine mashabiki ambao wanatamani sana Dortmund awe mabingwa, wengine wanatamani sana Real Madrid awe mabingwa. Je, kipi ambacho kocha wa timu ya soka ya Borussia Dortmund anakuja nacho kuhakikisha anazuia la utatu wa Real Madrid? Nikianza na Andy Charles Mtete, kwa sababu Madrid unajua kwamba tuna Vini, Rodri pamoja na Jude Bellingham. Je, kipi ambacho kitafanyika?
Cha kwanza niseme ni mchezo mgumu. Kwanza ni fainali ya UEFA. Fainali ya UEFA haijawahi kuwa ndogo, haijawahi kuwa nyepesi. Fainali zote zilizopita nyuma ni fainali ambazo hazijawahi kuonekana ni fainali za kawaida. Cha pili niseme ni mchezo ambao mwalimu wa Dortmund anahitaji kuja na plani kubwa zaidi tofauti na zile zilizokuwa anatumia mwanzo, kwa sababu Dortmund mwanzo alikuwa anajulikana kama timu ya kuzuia. Ukiangalia mchezo wa nusu fainali wa kwanza, wa pili, mchezaji ambaye anaibuka ni mchezaji bora wa mechi ni beki. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani timu inazuia. Goalkeeper wao Kobel amekuwa ni mmoja wa magolikipa ambao wana saves nyingi ndani ya mchezo mmoja. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao mwalimu anahitaji kuongeza ufanisi katika namna ya kuzuia. Kama unavyojua, Real Madrid ni timu ambayo kufumba na kufumbua wapo kwako, yaani pasi tatu tu washafika eneo la goli, wanafanya maamuzi. Lakini pia wana mchezaji ambaye Vinicius ni mchezaji ambaye ukitazama michezo yote miwili ya kufuzu fainali amekuwa mchezaji bora. Kwa uwezo gani? Kwa uwezo wake wa kufika golini, kufanya maamuzi sahihi, kufunga. Nadhani ni mchezo ambao Real Madrid wao kama timu wanahitaji kuja kufungua Dortmund, na Dortmund yenyewe inahitaji kuja kuzuia sana, kwa sababu unajua ni mchezo ambao ni fainali inaheshimika, lakini pia ni mchezo ambao Dortmund wao hawana cha kupoteza, nikimaanisha kwamba hawana sababu ya kufanya lolote wapoteze, kwa sababu wao wanamwaga Marco Reus as a legend, lakini pia wao wanacheza fainali yao ya pili katika uwanja ule ule ambao walipoteza fainali yao ya kwanza akiwa na kocha Jurgen Klopp, wachezaji wakubwa ambao Dortmund ilipoteza na Marco Reus huyo akiwa ndani. Nadhani ni mchezo ambao Dortmund wao wamejitoa, iwe jasho, iwe mvua, iwe jua, kwa damu, lakini wanahitaji ushindi. Nadhani mchezo ambao mwalimu kama wa Dortmund amekuja na plan nyingi za kusababisha kwamba Dortmund haitoruhusu goli, lakini pia Dortmund haitopata mashambulizi mengi ya hatari, kwa sababu Madrid wanajulikana kwa kuwa na wafungaji wazuri.
Asante Andy Charles Mtete. Upande wa mchambuzi nguli kabisa wa masuala ya masoka kimataifa ya Abarugira Terence. Ya tumeona kwamba Henry kaweka kama mzani hivi kwamba Dortmund anaweza akafanya chochote kitu kwenye fainali yao. Lakini tumeangalia kwenye fainali, naweza kutolea mfano fainali mbili ambazo zimepita, ya Olympiacos ya wamecheza pamoja na Fiorentina, Atalanta pamoja na Bayer Leverkusen. Lakini zote Olympiacos kachukua, hakupewa nafasi. Atalanta kachukua, hakupewa nafasi. Uone kwamba hii kismati cha timu kutokupewa nafasi inaweza kuangukia upande wa Dortmund?
Cha kwanza hii ni fainali na ni fainali ya klabu ya mabingwa Champions League ambayo si kila mtu anaweza akafika fainali. Ukiona timu imefika fainali, hiyo timu inafanya vizuri. Lakini mi niseme kwamba Dortmund kushinda ule mchezo itakuwa ngumu sana kwa sababu tukiangalia ni takriban fainali 8 ambazo Madrid amefika na amechukua. Hajawahi kupoteza fainali. Michezo 8 hajawahi kupoteza fainali. Hii itakuwa ni kwa mara ya 9 ameingia fainali. Sidhani kama atakuja kupoteza kwa mara ya 9. Kingine ukumbuke kwamba mchezaji wao Toni Kroos anaenda kustaafu. Ndio mchezo wake wa mwisho. Kwa hiyo hawezi akaacha jina baya kwamba nimepoteza afu nimestaafu. Hicho ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu. Ingawa kocha wa Dortmund anasema kwamba ninachokitaka mimi ninataka kuandika historia kwamba tumemfunga Madrid final. Ni kitu ambacho ni kigumu, lakini nitapambana nihakikishe kwamba historia ya kusema kwamba Madrid ni mabingwa wa kuchukua kila kombe kila kombe, nataka nifute historia hiyo na wao wapoteze waone kwamba kila kitu kinawezekana. Lakini mi niseme kwamba Real Madrid all ni wanaweza akachukua, kwa sababu tukiangalia performance ya wachezaji wake wote wapo vizuri, wamesimama imara. Ingawa Dortmund naye pia atapambana, lakini sidhani kwamba anaweza akachukua. Lakini ule mchezo pia ni kuna watu wamebatiza kwamba ni mchezo wa Jude Bellingham pamoja na kijana wake ambaye amecheza naye Jadon Sancho, mnamjua sana Mwingereza yule pale, afu atakuwa Uingereza kwa hiyo ni mechi ambayo italeta picha nzuri kwa Jude Bellingham Mwingereza pamoja na Jadon Sancho ambaye pia ni Mwingereza.
Sasa asante, lakini nikukumbushe kitu moja ambacho unahitaji pia ufafanuzi ili pia watazamaji waweze kuelewa hilo. Dortmund wakati anaangusha ligi kuu mwaka jana, Ya, sababu anapoteza mechi ya mwisho, alipaswa kushinda aweze kuwa bingwa. Kocha wa Dortmund alilia sana, lakini akawaahidi mashabiki kwamba tunalia leo, lakini mwisho wa siku tutaibuka na furaha. Kwa sababu tunapoamini kocha wa Dortmund ni shabiki ndani sana wa Dortmund. Toka mdogo mkubwa mpaka sasa alikuwa anakaa kocha. Kwa alilia akamwambia kwamba leo tumepoteza kombe, lakini siku si nyingi tutafurahia. Huoni kwamba furaha Dortmund ndio kesho?
Mi nikukumbushe, turudi nyuma kidogo, ilikuwa 2014 kama unakumbuka.
Ndio.
Ilikuwa ni fainali dhidi ya Real Madrid. Real Madrid alimfunga goli 3. Kocha akalia akasema kwamba nakuahidi, kwa sababu kule kipindi hicho fainali ilikuwa inachezwa mara mbili. Unacheza nyumbani home and away. Tofauti na hivi sasa, lakini walikuwa wanacheza home and away. Dortmund alienda kwake Santiago Bernabeu akapoteza, akapigwa goli 3, si ndio? Kocha akalia akasema kwamba I promise you kwamba nitafanya vizuri watakaponikuta nyumbani. Na kweli walienda kule. Marco Reus alifanya vizuri, alifunga magoli 2-0, lakini haikufanya kitu chochote kwa sababu Madrid nyumbani alikuwa amefunga magoli mangapi? Magoli 3. Si ndio? Alivyoenda kule nani uwanja wa Dortmund akafunga magoli 2, lakini hakuweza kupasi kulingana na kwamba alifunga goli nyingi kule Santiago Bernabeu. Akaendelea kulia akasema kwamba I promise kwamba katika siku nyingine katika finali au katika michuano kama hii nitakuja kufanya vizuri. Mpaka toka 2014 Xabi Alonso, namjua kocha wa Bayer Leverkusen, alikuwa bado anachezea Real Madrid. Toka 2014 mpaka sasa hivi alikuwa hajawahi kufika club final.
Yeah.
Alikuwa hajafika final. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba kulia ama kupromise kwamba kuahidi, ahadi ni deni, lakini ahadi inaweza hata isitimie kulingana na kwamba timu inaenda kukutana nayo, kwa sababu ukiangalia Real Madrid alikuwa na challenge kubwa kwa Man City. Kwa kuwa alimtoa Man City, mimi naona kama vile pale ashamaliza kazi.
Okay, Dortmund wana Karim Adeyemi, wana Sebastian Haller pamoja na Jadon Sancho. Madrid pia upande wa kulia, upande wao ambao tuna mzee Carvajal. Yes, ni mchezaji ambaye kidogo sasa hivi umri umesogea, hata ile uwezo wake wa kuweza kuzuia imekuwa ni mdogo. Je, huyu Adeyemi, huyu tunasema kwamba Carvajal anaweza kumzuia Adeyemi ambaye ndio mchezaji anasifa kuwa na speed?
Real Madrid ni timu ambayo haitabiriki. Ni timu ambayo huwezi ukajua namna gani au namna vipi mchezo utachezwa. Kama uliangalia mchezo wa Bayern, Lucas Vazquez tulijua kwamba yeye ndo atacheza namba 2, lakini Lucas Vazquez alicheza namba 7. Alirudi nyuma Valverde, Federico Valverde, kama uliangalia ule mchezo. Federico Valverde alitoka namba 7 akaja kucheza namba ngapi?
Ndio.
Namba 2. Kwa hiyo ni mbinu za mwalimu. Unaweza ukamkuta Carvajal amecheza namba 7, Valverde amerudi pale, au Tchouameni amerudi pale, kwa sababu wanachokitaka wao ni kukava space. Adeyemi hawezi wakamruhusu aende. Watakubali kuua hapo kuharibu kati, lakini namba 2 waipe nguvu, waipe support, kwa sababu yule amekuwa ni mzee, hana nguvu za kumkaba yule Adeyemi. Lakini nice Tchouameni atakuwa pale, Rudiger atakuwa pale, Valverde atakuwa pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kawapa taabu sana Real Madrid.
Yes, kwa kumalizia Henry Charles Mtete, finali bwana ya klabu bingwa barani Ulaya.
Naam.
Yes, inachezwa Uingereza, nchi ambayo makelele mengi sana. Na kuna vijana wengi sana wa Kiingereza katika finali hizi mbili.
Yeah.
Tuna Jadon Sancho pamoja na Jude Bellingham.
Yeah.
Yeah, Sancho katoka Manchester huku akiwa anaamini kwamba alikuwa na uwezo, ila tu ni figisu za kocha kumfaisha afanye akae nje.
Yeah.
Yes, huko pia Jude Bellingham wanamtarajia kuwa ndio Ballon d'Or winner. Ya, je, huoni kwamba mechi hapa ya kesho itakuwa na uhasama kati ya wachezaji wawili?
Yeah. Uhasama kwenye mpira upo, lakini haitokuwa nje ya uwanja. Namaanisha kwamba Jude na Sancho washikaji sisi wako Dortmund, na pia Jude na Sancho washikaji national team wameshacheza pamoja. Nadhani ni mchezo ambao tukiutazama kwa jicho lingine, Waingereza wameuchukulia kama mechi yao kwa baada ya kuwa na vijana wawili wanawakilisha katika timu zote mbili. Kwa Uingereza nadhani ni mechi ambayo whatever atakayechukua wao watabaki upande wao, lakini pia favorite fans, yani kwamba mashabiki wanatamani sana achukue Jude kwa sababu ndio mwenye jicho la kuchukua Ballon d'Or, na ikumbuke Ballon d'Or mara mwisho kwenda ni Owen nadhani. Sio wewe ni Beckham. Ni muda sana Ballon d'Or hajaenda Uingereza. Hakuna mchezaji yote wa Kiingereza ambaye ashawahi kuchukua Ballon d'Or. Lakini pia ni muda mrefu sana fainali ya kubwa kuchezeka Uingereza. Mara mwisho ni Euro. Nadhani Euro ni kwa sababu ya mataifa, inamaanisha kwenye vilabu.
Ndio.
Hata ukitazama huku kwenye kufuzu walitamani sana at least club mojawapo Uingereza ifike fainali. Badi enough hawakufanikiwa kufika. Kwa hiyo nadhani mchezo ambao tunaenda kutazama very tactical teams, yani mmoja anashambulia, mwingine anazuia sana. Tofauti na nyuma, ujue Madrid ameweza kufuzu huku nyuma kwa sababu amecheza na timu zenye caliber kama yake ya kushambulia. Lakini anaenda kucheza na timu ambayo inajitahidi sana kwenye kuzuia. Na timu ambayo inazuia ni ngumu. Ukiangalia Madrid amecheza finali na Atletico Madrid mbili, zote Madrid alikuwa Anaomba aweze kupata chochote kitu, kwa sababu ya kwanza mpaka dakika ya 90 Ramos anachomoa, ya pili hivyo hivyo dakika ya 90. Kwa hiyo nadhani si rahisi sana kwa Madrid kushinda kutokana na timu zenye kuzuia sana, huwa ni ngumu sana ya kuzifunga, sababu ameshaanza kupiga pasi tatu kwa golini, atampigia nani pasi tatu golini? Wote wako nyuma. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao yeye kama Madrid anahitajika kwenda na tactical nzuri zaidi.
Asante kwa dakika sekunde moja moja. Henry Charles.
Yeah.
Nani unampa ubingwa?
Dortmund no matter what, kwa sababu
Barogira.
Mimi nisimpe Madrid wala nisimpe Dortmund, lakini atakayefanya vizuri atatoka na ushindi.
Finals hapo dakika moja, sekunde tu. Moja kwa moja kama upata nafasi.
Kwa mashabiki wajue nani atashinda. Real Madrid.
Madrid. Okay, Madrid Dortmund mnaweka shilingi katikati, nani kuwa bingwa? Hadi hapo tumefikia mwisho katika kipindi chetu cha mchezo cha Sport Corner. Yes, tuachie maoni yako hapo chini kwamba nini ambacho umeweza kukifuatia katika siku ya leo. Ulikuwa nami Michael Stefano, yes, kiongozi wako kinara kabisa, na pia nilikuwa na Henry Charles Mtete pamoja na Terence Abarugira. Hadi wakati mwingine.